Igoro y'obong'aini amo n'ogwancherwa.
Hekima na kibali.
Obong'aini amo n'ogwancherwa.
Hekima inaandamana na kibali.
Obong'aini nigo bokogenda amo n'ogwancherwa.
Hekima inaambatana na kibali.
Obong'aini nigo bokogenda amo n'ogwancherwa.
Amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada.
Kwani oyo mino omatebe kwariganiwe ase ogosasima.
Kuna wakati mwingine
Chingaki chinde chirororo
mtu anakuja kupokea
omonto agocha konyora
kibali
ogwancherwa,
wakati nyakati zimeenda.
agocha konyora ogwancherwa chingaki ekero chingaki chiaetire.
Hivyo ndivyo nimeanza.
Igo nachakire.
Kuna wakati mtu anakuja kupata kibali wakati nyakati zimeisha.
Chingaki nchiro omonto agocha konyora ogwancherwa ekero ng'ebiro biaetire.
Amina.
Amen.
Yaani kama ni mzee ambaye hajaoa ama kijana ambaye hajaoa
Onye nomogaka otaranyoma gose omomura otaranyoma,
ama kama ni msichana hajaoleka,
onye nomoiseke otaranyoma,
yaani nataka kuweka vizuri ndio tuelewane.
igo ntaete kobeka buya erinde tonyare koigwanana.
Kuna wakati mtu anapata kibali
Chingaki nchiro omonto akonyora ogwancherwa
wakati nyakati zimeenda.
ekere ebiro biaetire.
Pengine ni msichana ambaye anataka kuoleka
Nabo oranyore omonyaroka kero kende oganeirie konyoma,
au kijana anataka kuoa,
onye omomura otete konyoma,
lakini ameenda sana,
lakini ochire mono,
yaani amefika miaka mingi.
yaani emiaka yaikire yabeire emenge.
Najua watu kama wazungu, utaweza kupata mzungu wa miaka 80 anataka kufanya harusi.
Nabo okonyora omosongo bwa emiaka 80 atete gokora enyangi.
Yaani akitaka kufanya harusi,
Ekero atete gokora enyangi,
roho anataka afanye harusi,
omoika notete gokora enyangi, lakini omobere okana.
lakini mwili unakataa. Tumeanza kuambatana kweli?
Twachakire kobwatana bori,
Tumeanza kuelewana.
twachakire koigwana gose.
Watu kama wazungu
Abanto buna abasongo
wanafanya harusi wengine wakati imeisha.
ebagokora chinyangi ekero chingaki chiaerire.
Roho anataka afanye harusi.
Omoika notete okora enyangi,
Roho anapanga vile harusi itakuwa,
omoika nokomanya buna enyangi ekoba,
lakini mwili, tukifika kwa mwili unakataa.
togoika ase omobere kwana omobere okani.
Yaani anapata upako wa kufanya harusi, lakini nyakati zinakataa.
Akanyora ogwancherwa gokora enyangi lakini ebiro biakama.
Tuachie nani?
Tumekuja karibu
Tuko karibu kuelewana.
ng'ane tore koigwanana.
Kuna wakati mtu anapata upako ama kibali,
Chingaki nchire omonto akonyora ogwakwa gose onyora ogwancherwa,
lakini unapata muda umeisha.
kwanyorana chingaki chiabeire chikwera.
Pamoja kweli?
Igo ntorana bo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unajua mahubiri tuliohubiriwa last week,
Chingaki nchiro omanyete amaya kwaretire weekend,
hata pia tuko hapo,
bado naende notorabe.
isipokuwa kila mtu amepewa revelation yake.
Lakini bono kero omonto okaire okoigore ago
Utaona inafanana,
nabo okorora ng'a nebwekaine,
lakini kila mtu ako na ufunuo wake,
kero omonto iga are mokoigorerwa kwaye
vile roho anapeana.
muno omoika okwenana.
Mtu anataka kuimba,
Omonto natete gotera,
roho aliye ndani yake
omoika ore ime yaye
anasikia ingia kwa pulpit aombe ama aimbe,
aigwete ase amadhabahu atere gose arandie, lakini omobere okana.
lakini mwili unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada.
Kwani oyo mino amatebe na kwariganiwe ase obosasima.
Kuna msichana mmoja
Omoiseke oyomo narengo,
Ndio Yesu akahubiri akitumia mithali
Yeso akarandi gakoru emibayeni
ndio watu waelewe.
erinde abanto banyare koigwa.
Tulipokuwa kwa ile kanisa ya barabara,
Kero twarenge ekanisa eria ya Parari,
kuna msichana alikuja nimuombee aoleke.
omonyaroka narochete mosabere erinde anyomwe,
Anatoka karibu huko na saa.
akorwari are Nyasaye.
Ni msichana mweupe,
Na omonyaroka omorabu,
ako smart sana.
yaani mbuya are ase obieng'e.
Watoto wake wawili walikuwa wamemaliza university.
Abana baye babere konya bakorire university,
Akataka aoleke sasa.
bono agaika engaki bono nere atagete anyomwe.
Wazazi ni watu wa Katoliki,
Abaibori na abanto ba Katoliki,
lakini yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameokoka kwa pombe.
ere bieka nere orenge ase ogotoreka ase omochie.
Akacha tumuombee aoleke.
Agachicha asaberwe erinde anyomwe.
Kuna wachache wanamjua.
Abake mbaro bamomanyete.
Akikuja aombewe, msichana wake alikuwa ametualika kwamba msichana anaenda kufanya harusi.
Ekero agocha gosaberwa anyomu, konya otwarigani ing'o omonyaroko oye ngokora are enyangi.
Na msichana alifanya harusi
Na omonyaroko nakorete enyangi.
kabla mama hajaoleka.
Mama omwabo ataranyoma.
Baada ya harusi,
Maega ya enyangi,
mama akacha tumuombee naye pia afanye harusi,
mama omwabo nere agacha asaberwe erinde akore enyangi.
yaani apate kuoleka
Erinde anyomwe.
akiwa na miaka 42.
Kabwate emiaka 42.
Uliza mwenzako, inawezekana?
Boria ngoyo omino ng'a nekonyareka gose? Nabo ekonyareka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maswali nilimuuliza hadi leo hii ninakumbuka.
Amabori nare namoboreti mpaka rero iga ng'inyorete.
Nikamuuliza,
Nkamoboria,
saa hii uko na miaka mingapi?
bono iga emiaka erenga obwate?
Akasema niko na miaka 42.
Agateba abwate emiaka 42.
Nikamuuliza, wakati ulikuwa na 32 years
Nkamoboria, kere kwabwate emiaka 32 mpaka 35,
mpaka 35, kuna watu walikuwa wanataka kukutongoza ama kukuchukua kuoa?
abanto mbaro bakoboria nonye erieta.
Mupigie makofi, ni kweli. Kuna watu walikuuliza hata chini.
Abanto mbaro bakoboria nonye erieta nchera.
Akasema wengi sana.
Agateba ng'a nabange mono.
Nikamuuliza, ukafanya nini sasa?
Nkamoboria ng'a nki gose kwakorete?
Akasema nilikuwa sijaamua.
Agateba yaani ng'a konya tindaamua.
Yuko saa hii 42,
Igo bono iga 42,
msichana mpaka amefanya harusi,
omonyaroko okorire enyangi, nari kwamuire.
umeamua? Akasema sasa ndio nataka nikae kanisani nifunge na kuomba
Igo mbono ntete kobera ekanisa ime ng'eng'ate amo na gosaba.
nipate kibali cha kuoleka.
Erinde nyore ogwancherwa okonyoma.
Wapendwa,
Abanto
kuna wakati wa kila jambo.
kera chingaki nchire ororo amo na ebiro biaye.
Sio kila wakati ama kila kitu tunastahili kuombea.
Tari kera chingaki gose kera egento tobwenerete gosabera.
Sio kila kitu kinahitaji maombi.
Tari ng'a kera egento keganeria nkeganeria amasabo.
Kuna vitu vingine tunastahili kutumia hekima.
Ebinto binde mbiabiganeiri totumeke chisemi na obong'aini.
Sio kila kitu tunakuwa kanisani kuombea kitu fulani.
Tari ng'a kera egento tokoba ekanisa ime tokoba nogesabera.
Kuna vingine vinatakikana Huyu 42
Oiki bono oikire ase 42.
basi ndiye anataka mtu.
Ng'a nari bono atagete arori buna ndebete.
Uliza mwenzako itawezekana?
Boria moyo mino ng'a nenyarekana.
Amekuambia aje?
Ng'aki gose agotebia.
Ah?
Ng'aki agotebi. Chingaki tochitukobuya.
Ah?
Ng'aki ateba.
Agnes kuja hapa kutoka na cheka njoo.
Omong'ina Agnes ninchwango.
Panda hapa juu. Sara njoo hapa.
Sara ninchwango gocha.
Wapigie makofi mazuri.
Bakere chinkobi.
Mta usimame hapa.
Ninchote nene moina.
Mifano
Etokomono bwekana.
ndio watu wakuje kutambua na kujua nyakati na majira.
Na majira. Nari abanto boramanye chingaki amo n'ebiro.
Tuwapigie makofi mazuri.
Tobakere chinkobi chingiya.
Msichana amefanya harusi,
Omonyaro okorire enyangi.
ndio wa huyu mama.
Noyo bwa omong'ina oyo.
Amemaliza, mama anakuja nimwombea aoleke.
Okorire. Omong'ina bono ochire mosabere erinde anyore obwancho bwa nyomba.
Sasa uliza mwenzake itawezekana?
Boria moyo mino mobore naki enyarekana.
Umekuacha?
Ng'aki yabeire.
Wapendwa, inaweza kuwa kanisa mzima
Abanto. Nabo erabe ekanisa engima.
tuko na kibali,
Ntobwate ogwancherwa.
tuko na upako,
Ntobwate ogwakwa.
lakini hatuna hekima.
Lakini obong'aini ntobwati oyo.
Nani ataoa huyu mama?
Ning'o oranyore omong'ina oyo?
Kuna mtu?
Nabakonyora oyo.
Kuna mtu?
Nabakonyora oyo. Okonyora ng'a chingaki chichiaye nachitigete chikaeta.
Roho aliye ndani ya mama
Omoika oye ore ime y'omong'ina noterete anyomwe,
anataka aoleke, lakini mwili ukiangalia umekataa.
lakini omobere okonyora oikere chingaki okorigokana.
Tajua kulimuka ukane.
Omobere oikire ase ogokana.
Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nikisikia watu wakiongea kanisa mzima hapo ninajua wameelewa. Tuko pamoja.
Ekero nkora abanto bagokwana ekanisa engima yokomanya ng'a baigure.
Uchingi umeona kitu?
Ochieng'iki kwaro.
Mama akisema nichukue hata usitoe ng'ombe, utamchukua?
Omong'ina agateba ng'ang'ire tomani chiombe nong'iti nomoire.
Haleluya.
Amen.
Asante. Nataka kusema nini kwa vijana wote?
Igo ntete goteba ki ase abasae bonsi.
Kuna vitu vingine utakaa kanisani kuombea,
Ebinto mbire bare ekanisa ime kwarete gosabera.
ukishindwa kuangalia nyakati
Kogosesibwa chingaki
na ukikosa hekima
naende gokoborwa obong'aini na chisemi.
utakosa vitu vingi.
Igo okonyora ng'a kwaborire ebinto ebinge.
Amina.
Amen.
Utakosa nini?
Okonyora kwaborire ki?
Kwa hivyo tuangalie nyakati na tuwe na nini?
Torigereri, torigereri chingaki naende totware ki? Obong'aini na chisemi.
Amen. Tuwapigie makofi, tutawaita mara nyingine.
Tobakere chinkobi.
Asante sana. Kuna vile utaota ndoto,
Nabo orarote chindoto, enchera nere orarote chindoto.
na hiyo ndoto
Na endoto eyio,
miaka 5 ama miaka 7 ishi, lakini uione ikitendeka.
emiaka 5 yere gose emiaka 7, lakini orore endoto eyio kwarotete gegokorekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile utaota ndoto
Enchera nere orarote endoto,
na hiyo ndoto ifanye kazi miaka 7 mbele,
endoto eyio Farao akaota chindoto.
Na hiyo ndoto Farao aliota,
Ne chindoto echio Farao arotete.
mtafasiri akakosa.
Oyo ogochonchora akabora.
Akaambiwa kuna mtu mmoja gerezani ambaye ako na hekima sana,
Agatebiwa ng'a omonto naretera obwate obong'aini mogofafanua.
atafafanua ni ndoto.
Na bakonyara gwochora chindoto echio.
Kuna yule alitafasiria
Naro ororo aonchorete chindoto.
na tukaona imekuwa.
Naende tokarora ng'a chiakorekanire.
Wacha tumuite akafasiri ndoto.
Tiga tomorangerie agonchorere chindoto echio.
Yusufu alipoitwa
Yusufu ekero arangeretigwe,
akatafasiri ndoto mfalme ameota.
akaonchora chindoto omofalme oria Farao arotete.
Alipomaliza kutafasiri,
Ekero arote agote gochionchora,
hawakuenda kuombea hiyo ndoto.
mbachie tigosabera endoto eri.
Salimia mwenzako mwambie karibu kwenye ibada.
Kwani oyo mino matabi ng'a kwariganiwe ase ogosasima.
Salimia mwambie wacha kulala.
Mokwani motebi ng'a tigakorara.
Tena
Naende mokwani motebi tigakorara.
lakini kati yanda
Wacha niwaulize,
kanje maneno ya maabuna ikakola kulala.
kwani haya mambo yako mabaya hadi nasikia kulala?
Iwono.
Sasa wewe uko sehemu gani?
Nenda.
Enda nyumbani.
Yusufu alipotafsiri hiyo ndoto.
Kere Yusufu aonchorete chindoto echio.
Nisikize.
Ntegerere.
Yusufu alipotafsiri ndoto hiyo,
Yusufu ekero aonchorete chindoto echio,
hawakuchukua hatua ya kuombea hiyo ndoto.
mbaire tigetambo kegosabera endoto eyio.
Walitumia hekima, wakachukua hatua, wakaanza kutafuta chakula vile ile ndoto ilikuwa imesema.
Bagatumeka obong'aini, bakaimokia egetambo keria, bagataka gosangereria endagera buna endoto eria yare gokwana.
Nyumba kwa nyumba, wakastoki chakula ile ambayo itaenda miaka 7 vile ile ndoto ilikuwa inasema.
Enyomba ase enyomba, bakabeka endagera ase esito, eria ekogenda ase emiaka saba buna endoto yare goteba.
Ila hawakuwaste time kwa kuombea hiyo ndoto.
Igo mbacheti gosabera endoto eyio.
Lakini ndio maneno na barayo.
Tunaelewana vile nimeweka hayo maneno.
Nikamwambia kila mtu ako na revelation yake.
Nkabatebia omonto nare nokoiborwa kwaye, nabatebi kera omonto nare nokoiborwa kwaye.
Hawakuharibu muda wa kuombea hiyo ndoto.
Mbasareti ngaki chiabo gosabera endoto eyio.
Walichukua hatua, wakusanya chakula nyumba kwa nyumba ambayo itaenda miaka 7.
Bakaira chingaki gosangereria endagera enyomba ase enyomba eria ekoira chingaki chi'emiaka saba.
Yaani wakaangalia nyakati
Bakaria chingaki,
na wakatumia hekima, wakaanza kusanya chakula.
bagatumeka obong'aini, bagataka korasangereria endagera.
Ndio iwanaile.
Tunaelewana?
Kotera kore mpaka mukumie kiagera mokora.
Tutaimba hadi mshangae kwa sababu mnasinzia.
Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 41.
Tuliye kitabu kiomo cha Kanwa 41,
Tusome 36 mpaka 39 tumalizie hapo.
tusome 36 hadi what?
Mpaka 39. 41 tuanzie 36 mpaka 39.
Biblia inasema, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Kikisii.
Na endagera eye egachwe eche koegwa abanto emiaka eye etano na ibere y'enchara erache gocha ase ense ya Misiri, abanto tibabaise gocha gosira ase enchara eyio. Amang'ana ayio akagwenera Farao amo n'abasomba baye bonsi. Farao akaboria abasomba baye, Inee, ng'ai toranyore omonto onga buna oyo ore n'omoika o Nyasae ime yaye? 39. Erio Farao agatebia Yusufu, ekiagera Nyasae okomanyirie amang'ana ayio onsi, onde tari omanyete, naende ore Na kuomba
Enchara techigocha.
ili njaa isiingie.
Nonye bare gocha gosaba na kweng'ata enchara gocha koba yarenge mbuya.
Hata wangefunga na kuomba, njaa ingekuwa isiingie kweli.
Abanto lakini ndoto.
Tuko lakini
Nonye bare gocha kweng'ata na gosaba ngocha kobara barenge enchara eria omomote okandi gwete batingato.
hata wangefunga na kuomba, wangeweza kuzuilia hiyo njaa ambayo mfalme aliona kwa ndoto.
Igo bare gocha kweng'ata na gosaba yaani gotoka bakorire ebibe.
Ingekuwa ya kwamba wangefunga na kuomba, wangemaliza majira na wakati.
Naende enchara egocha koreki?
Na njaa ingekuja, wangefanya nini?
Naende yakumbe.
Tena njaa iwainamishe chini.
Lakini Yusufu akasema, wacha tuanze kusanya chakula
Yusuf agateba kigato chake kusangeria ndagira
ili miaka 7 ya njaa iliyo mbele
ebinga miaka saba yentaririye motu
isitumalize, sababu Farao aliota.
tebasa gotokora ekiagera Farao iga arotete igakosana ntumune tendote.
Si watu mmejua hiyo ndoto? Ha? Akarota chiombe isano ibere chinoru,
Akaota ng'ombe saba ambazo ni nono,
naende akarota chiombe isano ibere chindeu.
tena akaonyesha ng'ombe saba ambazo zimekonda.
Ha? Akaona ebigara by'oborime ebinatu saba,
Akaonyesha hiyo windi ambayo ni nono,
naende akareta ebigara saba ebinyerere ebireu.
tena akaleta saba ikiwa imekonda.
Yusufu akabasiria ndoto yateba
Yusufu akatafsiri ndoto akasema,
emiaka 5 ere omoigo torobe
ni miaka 7 kutakuwa na kushiba,
omoigo tobwendagera.
kushiba kwa chakula.
Naende akamotebia chiombe chiri chindeu isano ibere, akamotebia emiaka 5 ebere enchara nebe.
Tena akamwambia hizo ng'ombe konde saba, akamwambia kwamba itakuwa njaa miaka 7.
Ebigara biri binatu akamotebia bado enchara emiaka 7 na enchara emiaka omoigo emiaka 7.
Hizo ng'ombe nono ati ni kushiba miaka 7, na hizo zingine konde ni njaa miaka 7.
Omonto otabwate obong'aini are gotai Farao rigia abanto tweng'ate enchara takoraki.
Mtu ambaye angekuwa na hekima angeambia mfalme Farao ya kwamba tafuta watu tukafunge na kuomba ndio njaa isikuje.
Lakini nabo bare kweng'ata enchara yagocha gokoraki.
Hata wangefunga na kuomba lazima njaa ingefanya nini?
Agatumeka obong'aini bagasoka endagera na gosokia emiaka eri 7 ebwate endagera.
Akatumika hekima, wakaanza kukusanya chakula miaka 7 ambayo ilienda miaka 7.
Eyio emina tinaki obong'aini totware mbiro toganeiri gosabera
Inamaanisha ya kwamba tukuwe na hekima. Kuna kichochote kile tunafaa kuombea
naende mbire toganeiri gosabera,
na kuna kile hatuhitaji maombi.
yaani biganeiri totumeke obong'aini.
Inahitajika tutumike hekima.
Salimia mwenzako mwambie
Kwa hiyo ndio matendika
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja?
mbale ngatoramu
Kwa nini tunapaka watu mafuta kwa kichwa?
nikigera tu wagala to amafuta asomutwe
Wawe na hekima.
batu alongei
Amina. Amen. Unapata mtu anakuambia hapa ndio nasikia vibaya mgongo, nipake kwa mgongo.
okonyora omonto agotebi ng'a igo nigotorora omogongo nakase omogongo
Unajua ukimpaka mahali anasikia vibaya ndio anasikia kwamba umemuombea.
kero okomwaka aria ase aigwete bobe nari akouma igo kwamusabire.
Lakini ukipaka kwa kichwa haina inateremka mwili wote.
Lakini ekero gwaka omotwe amafuta aria agotimboka omobere omogima.
Kwa nini tunapaka kichwa?
Nkiagera tokwaka omotwe otware obong'aini.
Uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako uko na nini?
Oya moyo minaye kiobwata
Uko na hekima ama uko na upako?
nobwate obong'aini gose obwate obwate.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Rutu 3:3.
Origererie egetabu kia Rutu 3:3.
Biblia inasema
Mwalimu utanisaidia kufanya kusoma hapo.
Rutu 3:3 inasema
Rutu 3:3 kidogo tu, kaa kidogo kwenye
Kae hivyo.
kabla tujasoma hapo, maana ni hapo.
Tutarasoma abike ono abe Rutu
Rutu alitoka kwa Ile nchi ambayo ilikuwa imelaaniwa,
Rutu garwete ase ense eri yarenge neragereirie
ambayo inaitwa
eri yare korutu
Moabu. Moabu ni nchi ambayo Mungu mwenyewe alikuwa amelaani.
Moabu nense eri Nyasaye omonene konya aragereirie.
Akaambia Moabu, hakuna kupumzika,
Agatebia Abamoabu iga, ng'a gotimoka tikoiyo,
hamutaingia katika pumziko la Bwana.
mogosoa ase ogotimoka kwa Omonene Nyasaye.
Ndoramo.
Tuko pamoja.
Ilikuwa inasemekana ya kwamba hakuna mtu atatoka Moabu na apate kubarikiwa ama apate kupumzika.
Eyarete ng'a monto taiyo korwa chinse chia Moabu oratimoke gose okonyora omorembe.
Wakati Naomi walihamia Moabu,
Kere Naomi bang'anyete korwa Moabu,
walienda Moabu,
kere bang'anyete gochia Moabu,
kijana wa Naomi
omomura o Naomi
akaoa nani?
akanywa mang'o, akaoa.
Abantu abantu babona. Kwa hiyo wewe baadaye yao.
Mwenye amelala mwambie amka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanywa mna Naomi.
Akaoleka na mtoto wa Naomi
Asenye Moabu ataratibu makosa sasa kumoka.
kwa sababu Moabu waliambiwa ya kwamba hawataingia katika kusanyiko la Mungu.
Omogaka Rutu akakuwa hiyo ni muro Naomi.
Mzee wa Rutu akaaga ambaye ni kijana wa Naomi.
Tuko pamoja?
Amen.
Rutu akabakia akiwa mchana.
Rutu agatigara kari omogoraka.
Wakati Naomi alihama kutoka Moabu,
Kere Naomi ang'anyete korwa Moabu, tabwati bana,
ambaye hana watoto, hana mume.
tabwate bana, musacha bwensi tarengeo.
Maana walipoingia Moabu, familia yake wote walikufa.
Ekere basoete ase ense ya Moabu efamilia yonsi bakwete.
Naomi akasema nataka kurudi nyumbani.
Naomi agateba igo ntete koirana ka.
Rutu akamwambia, Mungu wako
Rutu akamotebia Nyasaye oo
atakuwa Mungu wangu.
nere orabe Nyasaye one.
Ikabidi Rutu akaama na Naomi. Sitaki kwenda mambo mengi ndani, maana sikukuwa kwa hayo maneno.
Ekabete ng'a Rutu akang'anyana na Naomi, tinde tigosoa ekiagera narenge ase amang'ana ayio.
Wakati wamefika kwake Rutu, kwake Naomi, Rutu akiwa mchana,
Kere baikire ari o Naomi, Rutu kare omoboraka,
hakuna mtoto kwa hiyo boma.
mwana taiyo ase omochie oyo.
Naomi huyu Rutu akaenda kutafuta chakula
Rutu akaenda korigia endagera,
kwa shamba ambayo inaitwa shamba la Boaz.
akaenda ase omogondo o Boaz, nabere igo.
Ni kweli ama? Akiwa ameenda kutafuta chakula shamba la Boaz,
Ekero achiete korigia endagera ase omogondo o Boaz,
akachelewa kurudi.
akanyora okoirana.
Naomi mama mkwe akamuuliza,
Naomi ng'ina biara akamoboria,
Rutu, ulikuwa wapi?
Rutu, ng'ai kwarenge?
Mbona umechelewa?
Nki kiagere kwanyorire?
Akamwambia, nilienda kwa Boazi, mtu fulani anaitwa Boazi,
Akamotebia iga, enanchiete ase omonto ogocha korokwa Boaz,
shamba lake ndio nilienda kutafuta chakula.
omogondo oye noo nachiete korigia endagera.
Mama mkwe akamuuliza,
Ng'ina biara akamoboria,
ulikutana na Boazi? Ulimuona alikuwa?
mwomerana na Boaz mwarenge?
Rutu akasema ndio, nilimuona Boazi, hata amenisaidia.
Rutu agateba nomerana na Boaz naende anene onkonyire.
Naomi akamwambia huyu msichana,
Naomi agatebia omonyaroka oyo, tobasa konyorwa.
usichelewe. Haleluya!
Amen.
Usichelewe, usisumbue,
Tonyorwa, tobasa gotiga ekio.
enda uone,
Genda
enda uone.
genda oisibie.
Abantu aba baraire ndoiwanaye.
Watu mmelala, tunaelewana kweli?
Naomi akamwambia Rutu,
Naomi agatebia Rutu iga, tobasa konyorwa.
usichelewe, nturere
Hebu angusha yule
oyumoleko muyu.
huyo uko na yeye.
Madam, wacha kuangalia nyuma. Madam Cyrus, salimia huyu,
Madam kwani mule na yeye matari katika boka.
mwambie amka. Amagana yangu wasababu na kwa maneno yote.
Haya maneno ninawafunza ndio yanakuelekeza wapi unaenda.
Ndio bwana ile. Tikakula na makuza kwa ndani na nyumba tena chana yale yale.
Wacha
Cha Ruth 3 linasema, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako.
Kala tena nje
Simamia. Ni nini nimeandika hapo?
Abana nije nani kama sisi.
Wamama, ni nini nimeandika hapo?
Kama ndio kwa ile sisi
Kwa nini unaangalia chini?
Ine yoso.
Injili hii ni aibu kweli.
Inje na kala sisi.
Ni nini nimesema hapo?
Manyama ikaya wani tarasini chini chingana kayo bate binde bingana.
Maandiko yana tafsiri iliyo tofauti, lakini wewe jinsi unavyojifunulia ni tofauti.
Ntoramo. Ninajua kama
Mwanamke akamwambia hivi,
Kwana kwa
ulikuwa kwa Boazi,
Na yena bana.
ulimpata kweli? Ndio, nilimpata.
Kwanza kana kwa tumbala yombekera ndija.
Wakati niliokota mahindi aliniongezea mahindi mengine.
Akamata
Akamwambia usiharibu muda.
Esiye.
Oga,
Soma yangu.
soma tena.
Nyoro mondo yuko mbekero.
Nipate mtu amelala nikamrusha hii maji.
Aiba.
Nataka kukufunza jinsi ambavyo utafanya vitu na hekima. Sio kila kitu ni kufunga na kuomba.
Amen. Hebu soma sasa, anza hapo vizuri.
Soma wanataka ya
Inasema, basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule.
Bwana. Ni tatu peke yake.
Ndio hiyo naendelea, ila atakapokwisha kula na kunywa.
Aha.
Amen.
Amen. Nani atasoma Kikisii?
asayo esirie wewe kama kutaka kwa biga obeke chianga chao chingiya eyo tirimbo keko chaseke oreri orege owaise kwaokia ase omonto oria goika ekero akorire koragera na konywa. Toroka kwenda nje kama maandiko haya ni.
Inkia mine.
Alikuwa anamaanisha nini?
Okwesiri na minetika.
Kuoga alikuwa anamaanisha hivi.
Taika kwa kiwosa.
Sijasema uende bure.
Taiko getoko na
Hakuinua mkono amwekelee. Alimwambia chukua hatua na uende. Bila alipewa hapa mahindi. Angemwambia tena uombe magoti chini, uombe tena upate kibali. Wakati aliokota mahindi, Boazi alikuwa na huruma. Akaambia wafanyikazi na wasichana wake hivi, huyu ni mjane wa nyumba yetu, hana chochote, muongeze kwa hiyo mahindi ambayo ameokota. Akienda mwanamke akamuuliza ulikuwa wapi?
Akamweleza.
Akamwelezea, akamwambia usichelewe,
Akamwambia Esiyo chingia.
oga uvae mavazi mazuri.
Rutu na maetosa.
Ruthu alikuwa anaomba sana,
Aiko metichi kichoko mobeke raba.
hakuchukua nyakati za kumwekelea mkono, hakuenda kufunga na kuomba.
Tachi kwena. Ole kwenda kwena.
Angeenda kufunga na kuomba, angeomba,
Ole gosaba. Igare kochewa.
angechelewa.
Ikingo so.
Nafundisha nini?
Obo ngai.
Hekima.
Ebi to ko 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 ngai.
Kuna vitu unafaa kutumika hekima.
To jere wa te chinga tisiao.
Usichelewe kwa muda wako,
Ebi to bi te ko na
na vitu vingine unafaa kuombea.
Oyo kwa ya na wamenyete kanisa mama.
Huyu mwenye nasema anaishi hapa kuomba
Mimi ni mwombezi sana.
injeromo salimona
Lakini kuna vitu vingine havitaki maombi.
ebintu bila itakaleta masabo
Vinataka utumike hekima.
italetera otuletera obumaini netusema
Nechinga kiuli chinga kitu.
na nyakati ukumbuke kama hizi ni nyakati gani, tunaelewana.
Ndio Na Mungu anakutengeneza sasa ndio
Utakuwa unasimama kwa kitu kimoja
Ekeruza mkamani okore mapita chinga kitu ya
tayari.
Ukija kutamani kufanya kitu kingine, itafika wakati nyakati zimeisha.
Mbali na tu
Ni wangapi tumeshikana kufikia hapo?
Salimia mwenzako.
Kwa hiyo nino
Mwambie kuna wakati nataka kutumika hekima.
Tinga kinjiro obone kukumeka chisemi n'obong'aini.
Naomi alikuwa na hekima
Naomi iga abwate obong'aini n'echisemi.
wa kusaidia nyumba yake, maana watoto wake walikufa wote.
Iga abwate obong'aini bw'okora enyomba yaye ekiagera abana baye bakwete bonsi pi.
Akajua hizi nyakati za kutumika hekima,
Akamanya ng'a chingaki echi ne chingaki chiogotumeka obong'aini n'echisemi.
hizi wakati wa kuomba.
Echi tari chingaki chiogosaba.
Akamanyanga itari ya kuweka mukao ya kukomenga ate kanisa ile.
Akajua ya kwamba hizi sio nyakati za kuwekelea bibi ya kijana yake mkono waombe.
Akamwambia niona ndio kutumika mungai.
Akamwambia wakati huu ni wakati wa hekima sasa. Uchukue nafasi yako.
Igoto iwona netinga kiteko sabandira necho wenitira.
Tunaelewana kuna nyakati za kuomba na nyakati za kutumika hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako umesikia nini?
Oria minona ki niki gose kwa yule.
Tuliko wewe. Rutu
Rutu
alitoka kwa ile nchi ambayo ilikuwa imelaaniwa.
akaruga senseri yaragiririe
Lakini Biblia inasema Rutu akawa na upendeleo.
amarika agoteba iga Rutu agatwara ogwanchereria
Vile alitumika hekima, akawa na upendeleo mpaka akapata kibali.
muna atumegete obong'aini chisemi agatwara ogwanchereria mpaka akanyora ogwancherwa
Mwisho wake Boazi alikuja kumuoa,
omweri Boazi agacha konywa Rutu
na alimuoa kwa njia ya heshima.
naende akamunywa ase enchera ya amasikano.
Biblia inasema Boazi akatafuta wazee,
Boazi akarigia baraka
wakaenda mpaka kwao Rutu ambaye ni kwa kina Naomi.
bakaenda bakasora Rutu abuso ase Naomi sobona,
Ikienda Boazi leo hata ya kina Naomi ya wengi.
kwa sababu Boazi alikuwa ni umati, yani kile kizazi cha kina Naomi.
Akalia akawatagenda Naomi.
Akatafuta wazee wakaenda kwa Naomi,
Akachukua
akaenda kujionyesha mahali pale,
na kunyang'anyika kunyoma Rutu asengencho omuburaka.
akasema nataka kuoa Rutu kwa sababu ni mjane.
Biblia inasema Rutu akanyoma kwa
Biblia inasema Rutu akapata kibali,
akaja kunyoma na Boazi, na Boazi na mtu tajiri.
akawaleta na Boazi, na Boazi alikuwa ni mtu tajiri
Lakini kwa sababu ya hekima
Ase eng'encho y'obong'aini
na kibali Rutu alipata,
n'obwanchani Rutu anyorete.
aliingizwa mahali kwao, wakiangalia wanashangaa.
Agasoiwu asegetwe ekerere sobo yakurigereria ebakogireka.
Ase
Kuna mahali Mungu atakuweka. Kuna mahali Mungu atakuingisha.
Abantu muri kanisa ya
Watu
Abantu
waliokaliwa na wao wanaulizana, inawezekana aje kubali wameinuliwa.
Haleluya. Bwana mwana
Sasa mmesikia vile hiyo neno lilikuwa limekuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rutu kati nao binati kiko salichizi.
Naomi hakuharibu wakati.
Nao salichizi.
Wacha kuharibu wakati.
Ile nchingaki.
Angalia nyakati na unatumika hekima.
Nao chingaki chao chikwa.
Nyakati zako ziliishe bure.
Ndoiwanane.
Tunaelewana?
Ekero mutumeko bongai.
Unapotumika hekima, kuna mahali Mungu atakupeleka.
Asinani Nyasaye akoyi. Na kuna watu utakutana na wao
Abantu bali umerani na barabo bali abantu ba kawaida.
wasio watu wa kawaida, ambao watu watakuwa ufunguo kwako.
Abantu abo balete mugwata obulima bwao.
Boazi walipokutana na Rutu,
Boazi ekero na Rutu.
Rutu Boazi akawa kifunguo ya Rutu.
Boazi akaleta mfunguo kwa Rutu.
Kuna watu utakutana
Abantu bali
ambao sio watu wa kawaida,
abantu ba kawaida.
ambao watu Mungu atawatumia wakuinua. Watu ambao wanakuwa kifunguo cha maisha. Kuna watu wanakutana na wao. Kumbe watu ni ufunguo wa maisha yako. Boazi ambao kifunguo cha Rutu.
Boazi
Rutu akatoka kwa umaskini.
Rutu akawana so omotaga.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu Mungu atakuletea.
Abantu
Sio watu wa kawaida.
bali abantu ba kawaida.
Kumbe hao watu ni ufunguo kwako.
Bali abantu abo balete
Kuna watu utakutana na wao. Utaanza kujulikana
kwao.
kwa sababu yao.
Abantu abo.
Lakini
Tunaelewana. Kuna mtu mnakutana na yeye. Akuwe kifungua kwa maisha yako.
Kuna watu ambao ni ufunguo wa maisha.
Abantu balete funguo kwa
Utakutana naye
na bora abora mulena barabo.
uwe kifunguo chako.
Balete funguo kyao.
Umepoteza maisha yako na vifunguo muda mwingi,
Wasirio imabali funguo yao yake mbele.
lakini kuna watu Mungu atakupatia uwe na ufunguo.
Abantu baya sauti bakwalete funguo kwa bwao.
Na utakuwa na breakthrough kwao.
Wale
Watu kama hao mkikutana na wao,
abantu munabekera mumerani na barabo.
tumika hekima, usiharibu muda.
Tumeko omaini tubasaba chingaki
Wangapi tumesikiza sasa?
mbara bitoramu bora.
Omuntu nali muraumira
Kuna mtu mtakutana na yeye, Mungu amemwamrisha
Nyasaye achikire okobeke Mungu asubogima bwawe.
ambaye atakuwa ufunguo katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rutu akarua kwa sege.
Ruthu akatoka Moabu mahali pa laana.
Aliyesema ina omonto kurumwa kunanyora masisire.
Haikuwa inawezekana ya kwamba mtu wa Moabu kuwa na baraka.
Lakini Rutu akaumerana n'omuntu uri kifunguo asobogima bwaye.
Ruthu akakutana na mtu ambaye alikuwa mfunguo katika maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Bwana
Twakore.
Naomi alitumia hekima.
Naomi akatumeka obong'aini.
Vitu vingine wapendwa, tunatumika hekima.
Ebintu bine abantu totumeka obong'aini.
Nimeanza kusema ile njaa
Inachakera ngoteba enchara eria
hawakuiombea isikuje,
mbachiti gosabera ng'a techa,
walitumika hekima.
bagatumeka obong'aini echisemo.
Njaa ilipofika
Enchara eria ekero yaigete mbachiti gochandeka.
hawakuzunguka. Inamaanisha kwamba Farao akakutana na Yusuf.
Emaanishe iga Farao akaungana na Yusufu.
Yusuf akawa kifunguo cha Farao.
Yusufu akaleta funguo cha Farao.
Farao alikuwa na mali,
Farao nawapa mali,
lakini akakutana na kifunguo.
akaungana na neke funguo.
Yusuf mwenyewe aliuza na ndugu zake,
Yusufu amanyana ila aonekana na mali,
akawa anahangaika.
akawa kutandika mara yaye
Baadaye, yaani katikati ya mikuki,
aruka tiga asenge kukeyo.
Yusufu akakutana na Farao.
Yusufu akaungana na Farao.
Farao akawa kifunguo
Farao akawa kifunguo cha Yusufu imoto ya Yusufu asenye nchoro ngai tunaelewana vile nimeelezea kufika hapo.
mbele ya Yusufu kwa sababu ya hekima. Tuangalie wakati
Tulie chingati
ende tutumekubwa hii.
na tena tukatumike hekima.
Amina.
Amen.
Tunaenda kumaliza fasi ya mwisho.
Ngukora toje evasi yomwe
Tuangalie kitabu cha Mathayo. Hivyo ujue ya kwamba utaingizwa na Mungu mahali mpaka watu washangae.
igo manyana nabo osai na Nyasaye asere toboka bantu bakuru.
Nyasaye okosoya asa abantu bakakegere.
Mungu anakuingisha mahali ambapo watu hawako wanatarajia,
Mpaka abantu babikana sebitine chiro bakumanya kiyanya kanyarere.
mpaka watu wanakaa vikao wanajiuliza imewezekana aje.
Abasani bawo bakukwana sebitine baikana bakumanya kikunyarere.
Marafiki watakuwa wakikuongea wanauliza imewezekana aje.
Amina. Kitabu cha Mathayo 25 tunasoma mstari wa kwanza tumalizie 13 alafu tumalize. Matthew 25 mstari wa kwanza mpaka 13, tumalizie hapo. Nilete revelation kidogo tuende nyumbani.
Nasome ya mwaka 13.
Kumbuka kwamba
Inyora iga
ninafunza juu ya hekima
nikong'endete gosomigwa obong'aini amo nogwancherwa tobasa kweba.
na kibali. Usisahau Matthew 25
Mathayo 25 gochakera eyemo
tuanzie 1 mpaka 13.
mpaka 13.
Tusome.
Inasema kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote.
Simama hivyo.
Tenenera abo
Umefika?
7.
Soma na ufike 7 ndio tuendelee.
oboroti bwa igoro nigo bwabwekanirwe n'abaiseke 10 ababogorete chitaya chiabo bagasoka gochia korotocha omonywomi. Batano ase barabwo nigo barenge abariri na batano abang'aini. Na ekero baria abariri baimogete chitaya chiabo tibachi mokia n'amaguta. Korende baria abang'aini bakaimokia amaguta ase ebinto byabo amo n'echitaya chiabo. Ekero omonywomi atebana gocha, bagasundoka bonsi bakarara. Korende botuko gati gati gekaba egeturi, rigereria omonywomi oyo, soka momorotote. Erio abaiseke baria bonsi bakaimoka korosia chitaya chiabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abantu bonsi tekatore kanisa
Watu wote wakati tuko kanisani
tubwate amafuta.
tuko na mafuta,
Ndomoganyete Yesu.
si tunamjua Mungu.
Sikira mtu ameokoka.
Kero mundu wose natoreke, kero mundu wose naichoreke.
Sikira mtu amejazwa. Tusitunamwokoka Yesu.
Kose twanzino Mungu na saa.
Ntomoganyete Yesu.
Kwa sababu tunamfuata Mungu.
Magana Yesu mwenyewe alikuwa.
Haya maneno ni Yesu mwenyewe alinena.
Ng'amba aliko abaiseke 10.
Walikuwa wasichana 10,
Abaiseke aba 10.
hao wasichana 10
Bonsi nabo barenge amo bamoganyete Yesu.
wote walikuwa pamoja wanamngojea Yesu, bali watano
Korende batano chita baringa abang'aini,
walikuwa werevu, watano walikuwa wajinga.
batano baringa abariri. Ni kama naweza kusema sio kanisa lote ambayo watu wako na hekima.
Ng'anda tembeiga tali abakanisa endima abantu bonsi bale babwate obong'aini,
Kuna wengine wako na kibali
abande balo babwate obwanchi, lakini rende mbabwati obong'aini.
lakini hawana hekima. Vile wale wanawake watatu.
Muna abaiseke bali batano 10
Ikafika mahali
egaika ase chingaki omonyomi oma onyanyangi ngochari
mwenye harusi anakuja sasa. Si wale walikuwa na mafuta.
gose bonsi mbabwate amafuta
Sasa vigelegele, wakati wengine wameanza kuzubaa kidogo, kusinzia,
abande kobana ile gosundoka
na taa zao zilikuwa zinawaka.
nechitaya chiabo kwoka chiarenge.
Kuna mama yuko nyara wale basundore.
Kama saa hii utapata wengine wanasinzia,
Ama ndio kwenye mwako.
kelele ikapigwa sana.
Umwenye pale
Yule bwana harusi amefanya nini?
inje na wakati.
Ako njiani anafanya nini? Anakuja.
Bose bakaima kabasumo
Wote wakainuka wakaenda kumshangilia.
Patara mwenyewe
Kabla ya kumfikia,
kama mesisita
akiwa kama misisita pale chini,
na waitike waikaitira karina bachiko wa mama nyobi
na hao wasichana wamefika Kerina, waende kuona huyu bwana harusi.
yutana chitaya chabo chikaya mafuta
Watano taa zao zikaisha mafuta,
bakatika batana chitaya chabo.
wengine watano wakabaki na taa zao zikiwa zimewaka.
Hebu soma nane sasa.
8 inasema, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinasimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Amen.
Mlango kafanya nini? Kikisii tumalize na tusimame.
Baria abariri bagatebia baria abang'aini, twatanira amaguta ino ekiagera chitaa chiaito chiarimire.
Karati.
Twatanira amafuta chiarimire. Korende baria abang'aini bakabairaneria taibo, takonyara gotoisana intwe nainwe twensi, mbuya mogende mwegorere ase abakoonia. Na ekero bache kogenda kogora omonyomi agacha, na baria babegete ang'e bagasoa nere ase omoyega bw'enyangi, na egesieri kegasiekwa.
Ngaki. Nakagora muna kekera kuyo.
Haya, walinunua mafuta wakafikia nani?
Ngikiare.
Hawakufikia mwenye harusi.
Ngibata maiko bai.
Hawakuwa wamejua kutani nini majira.
Ikibata maiko kwa.
Yaani walishindwa kufanya nini? Hawakuwa wanajua majira na nyakati.
Mbaba tiki.
Jina.
Mbakwana kiwo ngai.
Hawakuwa na hekima
Na mbali ya tuchinga.
na hawakuangalia nyakati.
Omo yo mnachira watu.
Mwenye harusi amekuja usiku wa manane.
Andres turomo sombo hiyo.
Amusha huyo mwenye mko karibu na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omo yo mnachira watu.
Mwana harusi akakuja usiku wa manane.
Akabatana wanatongoza wanawaka mafuta.
Hao watano wakaanza kuomba wengine watano mafuta.
Wakamataita kuisana.
Wakawaambia ya kwamba mafuta hayatutosha, nenda mkanunue.
Nenda kwa akaenda
Wakaenda dukani kununua.
Wakati wanarudi
Bakanyora bari chitaya chiabo chiabwate amaguta.
wakapata taa za wengine zilikuwa na mafuta, wameingia na mwanaharusi, huo mlango umefanya nini?
Basoire amo n'omonyuomo. Enyomba yakorire ki?
Umefungwa.
Wapendwa, kuna kitu utafanya dakika ya mwisho uaibike.
Abantu egentokere orakore mpaka engaki y'omwanya nyore obosoku.
Kimanyire kikobeka ring'ana.
Sijui nitaweka hii neno hapa.
Egento kere oramue gokora ekero abanto bande bakorire,
Kuna kitu utaamua kufanya wakati wengine wameshafanya,
otagete gokora maega pia yengine.
unataka kufanya kutoka nyuma wewe mwenyewe upate aibu.
Otware obosoku. Wale wasichana si walipata hivi? Wale wasichana si waliaibika?
Abaisiki basogete
Nataka kusema nini?
nkinte tewateba
Wapendwa, tuangalie nyakati.
toligete chingaki
Tutumike hekima.
totumekwa obong'aini.
Ebintu mbibekera chinga.
Kuna vitu vimepitwa na nyakati,
Okona kuliterera.
wewe unaendelea kusimamisha kwa nyakati zitakupita.
Chinga kiko kwenda chile. Tumeke obong'aini.
Tumika hekima
Oige konyora egento otagete mapema.
ili upate kitu unahitaji kwa muda na masaa yaliyofaa.
Onye abaiseke bari.
Kama wale wasichana wangekuwa na hekima,
Indiri batwate obong'aini. Ibaarenge mapema baige kogora amaguta chituka basie.
wangetafuta mafuta mapema kabla duka hazijafungwa.
Ebarekorire chitaya chiabo.
Wangeangalia hizo taa zao, waone ya kwamba mafuta yamepungua.
Barora amaene amaguta aere. Amaguta aya tagocha gotwekire obotuko gose.
Haya mafuta hayatatufikisha usiku.
Bagore mapema.
Wanunue mapema,
Bagaikaransa.
wakakaa, wakaendelea kukaa.
Bagaikaransa. Akero omonyomi achire kabisa bakamanyeti.
Wakati mwanaharusi alipokuja yale masaa hawakujua,
Alibakagete kogora amaguta.
ndio wakataka kutafuta mafuta.
Ni kama huyu mama nimesimamisha hapa.
Na leo mtu mwanake ni
Wakati alikuwa mdogo, hataki kuoleka.
Berani mwana pe tata chikonyangu kwani yeye sema la betano
Saa hii miaka 70, ndiye anakuja sasa muombe.
na yamba pesa ya Mungu
Hakuangalia nyakati.
tari yeti
Hakutumika hekima.
latumegatiwa bongaini
Bwana Yesu asifiwe. Anakuja wakati umeisha.
tigawota chingake gachiayalire
Mungu atusaidie.
Nyasaye tigatokonya totware obong'aini na chisemi
Tuwe na hekima. Wapendwa, vitu vingine wacha tutumike hekima.
abanje ebinto binde totumeke obong'aini na chisemi tari ng'a kere egento na amasabo ebinto binde kero ogotaka gokora maega
Sio kila kitu tunaomba. Vitu vingine ukikuja kufanya nyuma, baada wengine wamefanya, utaibika.
ekero abande baikire gokora goika onyore obosoku tiga totware obong'aini erinde tokore mapema chingaki chiganeirie erinde tosoigwe
Wacha tuwe na hekima ya kufanya mapema ili tuingizwe mahali Mungu anataka tuingie.
ari Nyasaye atagete tosoe
Amen. Wacha tusimame.
tiga totenene.
Ndio kuona.
Hata nikipiga makelele,
Wewe iguru iguru.
yule ambaye amesikia amesikia.
Bwana Yesu asifiwe. Ebintu bino tutumeke
Vitu zingine tutumike hekima,
Ndobaze kuganya.
tusingoje
Tokore ebintu chingaki chi'omoiso
ati tungoje tukifanya hizo vitu wakati umeisha, wakati ndio kuja kuaibika wakati unahitaji.
Ochikwaibika. Iriogana Ogwancheru nkoiyo.
Hakuna neema wakati huo, nyakati zimepita.
Ebiro biachire. Sai nario bwate ogwancherwa.
Wakati huu ndio wakati uliokubariki, ndio unahitajika kufanya.
Totageti gokwana. Sai nabo ogokwanera.
Saa hii utaweza kuongelesha, hautaki kukubali.
Totageti gwancha. Oroche norore ekieni.
Unaona ya kwamba uko na sura bado, sura itaendelea.
Ekieni nkoerekere. Origereri chingaki.
Angalia nyakati,
Tocha gokora chingaki ekero chiaerire.
usikuja kufanya.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna pointi niliongea.
Epointi nene nakwana.
Kuna watu utakutana ambaye ni kifungo chako.
Abantu balimo awaleka wote
Usipuuze.
itakuwa isikuje kweli.
Tokwena hata na 3 months lakini ngoje eto itoko tokutuwezi.
Itafunga na kuomba kwa miezi 3, lakini njaa ikiingia itakuua.
Amina.
Amen.
Ebinto biro otasabire.
Kuna vitu vingine hauwezi kuombea, unachukua hatua ufanye.
Okoimukire okore. Ndio.
Tunaelewana?
Wangapi tumeelewana?
Mbali ngapi bwana ndio?
Wiki ile tukafundishwa juu ya nyakati na majira.
Wiki ile tukafundishwa kinga tena mulivyo.
Leo tumefunzwa juu ya hekima na kibali.
Leo twasoma igoro y'obong'aini ama n'obwancherwa.
Kibali kinafungua milango.
Obwancheri bukigora emirango.
Wakati uko kibali,
Chinga twara n'obwancherwa emirango yako kubwa.
milango inafunguka. Ukiwa na hekima, ukiongeza hekima juu ya kibali, milango yote inakuwa wazi.
Lero obong'aini okamenta obwancherwa igoro y'obwancherwa emirango yonsi
Watu wanapita na kuleta chakula.
abantu
Ili ukiwa na kibali, ukose hekima, hautafaulu.
tokonyara kufaulu.
Ndio.
Tunaelewana?
Ekero watu wancherwa, nekero watu obong'aini.
Wakati uko na kibali, wakati uko na hekima,
N'omuntu ogotebirie mwarenge gose sabati gose amatanga na korande.
na mtu amekwambia kama mlikuwa safari au mlikuwa matanga tumpigie,
Ukwabate fasi mutu none.
au kuwa nafasi ndani ya kichwa pamoja,
Okobani mutu ba matanga.
wacha kupani mbele ya matanga
Gose basiba abantu.
ama mbele ya watu, wasalimie,
Bakwani atari ase eng'encho ye chingaki.
waambie kwa sababu ya muda na watumishi wa Mungu wako mahali hapa, sitaki kuharibu muda, wacha Mungu awabariki.
N'abasomba ba Nyasaye barasa. Sitaki gukora chinsa. Yabona Nyasaye abaseseni. Lakini lakini kwa bado kwa.
Wakati ukikuwa nitahubiri. Hapo haukuwa na kitu chochote.
Watumikire ki?
Umetumika nini? Hekima.
Omonto orenga omonto omonyenyasaona oyo omasomba Nyasaye ekiagera mwamoiko kene keyare korani.
Mtu ambaye ako hapa ako na hekima atasema huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu hizi muda hizi wakati mlimpa ni kidogo, angeweza kuhubiri. Hizo madakika mmempa ni kidogo, angeweza kuhubiri. Amen.
Ndio
Kwa nini utasimama uanze kusitasita mpaka mtu anagundua ya kwamba kweli hauna neno lolote la kunena? Tumika hekima hadi mtu anajua ya kwamba huyu ni mtu ambaye ako na hekima kubwa sana. Na wakati unataka kushinda hata kesi, wacha kwenda kuokota kunyamazia watu, wacha niongee kwanza, wacha niongee. Hata ikiwa umekosewa na wewe nyamaza, ili watu wajue ya kwamba ni wewe umekosewa. Wacha waongee wote, hata ikiwa nanena jambo linalo ambalo linakutisha sana, funga mdomo wako. Ukipewa wakati, unakuwa na hekima. Yale maneno yote hautaweza kusema. Yule mtoto, yule mama aliyelalia mtoto wake
Akareta orio moyo akatabana yoye.
akasema yule, akaleta yule yako hai, akasema ni wake.
Oyo mwana yarenge moyo
Huyo ambaye mtoto wake alikuwa hai akapewa yule mtoto ambaye amekufa, wakaenda kwa kesi.
akaiwo yokwete. Akaenda kugambirwa ekina. Nyenyekea oyo orarete omwana.
Huyu mwenye alilalia mtoto,
Ketene oyo orarete omwana.
huyu tena aliyelalia mtoto, huyu ambaye anaitwa mtu wa mdomo,
Nemonwa. Nemonwa oyo orarete omwana.
huyu mwenye alilalia mtoto
Ekero
Nikiongea nimeonekana kuwa kama haya maneno, sina la kusema.
Mwandolire koba muna magana. Timbwati ekenda kwana. Mbuya mono.
Ninashukuru sana.
Nyamunwe munene wako.
Huyu mdomo mwenye mdomo vile aliyapanga,
Abantu bari barenge kira bwako bong'aini.
hao watu wenye wako katika kesi wako na hekima
Nabo bakomanya moyo muberana moyo moru nero bwata magoso.
watasema ya kwamba huyu mwenye mdomo ndiye ako na makosa.
Omanyete omonto otabwati obong'aini.
Yule mtu ambaye hana hekima au hajui hata kujisimamia,
Nono omwete nere tabwati. Anga buna ebandera
ako kama bendera ambayo inapata upepo.
yende. Chingaki chinde naraira.
Wakati mwingine amelala huko, wakati mwingine amelala upande huu.
Chingaki chinde akaira gochia. Oyo omonto otabwati obong'aini.
Huyo ni mtu ambaye hana hekima.
Ekero obwate obwancherwa, nabo okobora obong'aini.
Wakati uko na kibali utakosa hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwabwatire egento ki?
Mumeshika kitu, lakini
Nchera yatindarangi mapokea.
leo sitahubiri pokea.
Ndenda gokwana juu obong'aini.
Ninataka kukufunza juu ya hekima.
Tokora obong'aini.
Tukuwe na hekima kwa haya maisha.
Ase obogima obogore. Ebotagete obong'aini.
Tunahitaji kibali katika haya maisha tunaishi.
Obogima obo tabanyata. Toraigera tebiro.
Usipoangalia wakati, tuwe na hekima.
Totwara mono obong'aini. Nabo okora egasi, obwate, chinguru chikware, notwara kende ogocha koria.
Utafanya kazi, uzeeke, nguvu zikuishie, huwezi ukawa na kitu chochote.
Ekero obwate obong'aini, tobwate gotumeka chibesa buna omonto okagete ng'aki mambia teiyocha.
Wakati uko na hekima, wacha kutumika pesa kama yule mtu anajua ya kwamba kesho haikuji tena.
Lakini abanto bande amo,
Tuko pamoja, lakini
ntaramo, kero obwate ebesa, nyetumeke buya, twara obong'aini, chibesa echi kwaeirwe bono iga,
wakati uko na pesa, tumika pesa vizuri, kuwa na hekima. Hizi pesa umepewa wakati huu,
nabo orabe tochinyora mambia.
inawezekana kesho hauwezi ukaziona tena.
Ntaramo lakini,
Tuko pamoja kweli?
aa, haleluya. Abang'ina ntoro,
Wamama tuko.
onye mokamomoroche,
Kama bibi ya kijana ameingia, unaona ya kwamba ni mwerevu,
mwarorire na obong'aini, ekero omwana agakwana rikayo,
kwa sababu wakati kwa mgonjwa atakutengenezea uchi.
tiga goika ase mokwatana ase nini,
Wacha kufika mahali mnakosana kidogo, uanze kuambia kijana hivi ati yule wacha aende, utaletewa yule ambaye anakuweza.
bono ayo omomura iga, oiga agende, nkorete mwone oyingo yagare endiche,
Yule ataenda, kuna mwenye atakuja tena, mwenye utashangaa.
bakogoika kwateba ng'a afadhali Flora.
Utafika wakati tena afadhali Flora.
Flora ochire oyo omong'ao.
Flora ameenda amepata mwingine,
Ekero mogocha gotigeria ya koruga,
hakuna njia utaondoa huyu kutoka nyumbani.
ekero mogocha gotigeria oyo koruga,
Wakati utaondoa huyu mwingine, utapata huyu ameenda, upate nyakati zimeisha.
okonyora oria ochire, onyore chingaki chiaete. Ndaigwana abang'ina, omonto oyo nabomobe,
Tunaelewa? Huyu mtu hata akiwa mbaya,
inyora ase nagokonyire rimo.
kumbuka kuna mahali alikusaidia hata mara moja.
Ere ekero oramotebi ategerere,
Kuna kitu utamwambia yeye asikie.
lakini oyo oretirwe bono, oria kwareta akagenda, oyo akobatebia kwangosa.
Huyu mwenye ameletwa saa hii, yule ulikataa kwenda, huyu anakuambia ya kwamba haunisikii.
Nonye mbona abanto bache omochie nabo imene naye kobasoa.
Nasikia hata watu wanaingia kwa huyu ni wewe unawaambia.
Agotenena nabo baretire arete nabo.
Anakuambia nimepeleka mahali hapa na mimi ni hivyo.
Inche tori kwangosa.
Haunisikii?
Naki oramotebi ekero akanya goteba nomobe.
Utamwambia aje kwa sababu ulikuwa unasema yule mwenye ameenda ni mbaya.
Abang'ina ntoigwete.
Wamama tumesikia.
Abang'ina ntaramo. Nabo orarore nomobe.
Unaweza ukaona ni mbaya.
Oyo kamocha tomaeti ndaikutia.
Mwenye anakuja hujui ni type gani.
Ntaramo lakini. Tiga Nyasaye atokonye.
Wacha Mungu atusaidie.
Naye kwanyomire gochia enka ya abande kwamanya ng'a iga eyio abanyene mbabo.
Na wakati umeoleka kwa boma, jua ya kwamba wenye boma wako.
Totware ki?
Tukuwe na nini? Hekima.
Obong'aini bwakamenya na abaibori ba?
Hekima ya kuishi na wazazi.
Tusimame.
Tutenene.
Nimefunza juu ya hekima
Na asomiri igoro maini
na kibali.
ama no wanjiro.
Usifanye jambo wakati wa mwisho
Togosaokora chingaki ekero ebiro biaetire.
ubaki kuaibika.
Otigane gosogete.
Angalia majira.
Rigereria ebiro ne chingaki.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya hili neno ambalo umetufunza. Tumejifunza mfalme wa Israeli ya kwamba kuna watu tutakutana wawe kifunguo chetu, kifunguo cha maisha. Umetufunza Bwana tujue kutumika hekima na maarifa, sababu Bwana tutapata kibali lakini tukose kuwa na hekima. Tukikosa hekima Bwana, hakuna ofisi tutaingia, lakini tukiwa na hekima tutaenda mbele. Jehova, tusaidie tuwe na hekima kama kanisa, tushughulikie ufalme, tuwe na hekima, maana hekima Bwana ikiwa juu ya kibali, milango yote itakuwa wazi na baraka zitapata kumiminika. Asante Bwana Yesu, maana tayari Bwana tumejifunza kitu ambaye ni ya muhimu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante kwa sababu ya muda, sitaki kuwakaliza sana.
Ase eng'encho ya ebiro, chindeti kobaisaransia mono.
Ningependa tujipange
Nasabire tweboberi nchera tokorwa,
tutumike dakika 20 peke yake kuanzia sasa na twende
tumeke chidaika 20 chioka, erinde tokore.
vitu vyote tumalize. Tusimame kwa sababu ya kutoa, tujipange.
Totenene ase eng'encho ya okorwa.
Hekima.